Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko bado hapa na Juma Lokole. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi sana baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameguswa na kile kitu ambacho Zari Boss Lady aliweza kukijibu baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema Zari Boss Lady bwana kazeka. Kwenye video zake na picha zake anakuwa anaziedit, anazifanya vizuri, anaonekana bado binti lakini kumbe kazeka. Na Zari Boss Lady akaja akajibu kwamba hizo video ambazo wanazitumia na kusema kwamba mimi nimezeeka, mnaziedit ili kuweza kuridhisha mioyo yenu iliyo tupu. Anasema lakini mimi nitabaki kuwa yule yule, mnanilinganisha na watoto wa miaka 20, 30 wakati mimi nina miaka 40 plus. Anasema kwamba hizo video mnazozitumia zilikuwa ni za kwenye press conference, kamera zilikuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo hata sioni cha ajabu, walioniona live, wanaoniona live ndo wanajua ukweli wote. So Juma Lokole akaja akasema kwamba jamani hivi anasema kwamba mmesikia Zari jamani alichokisema? Anasema makeup inamzeesha. Je, ni kweli sio kweli? Yakaja akasema kwamba mwambie avue hilo wigi. Anasema kwamba na hayo marangi ndo utajua uzee ni nini. Yakaja akasema Diva alishatuambia Zari looks so beautiful face to face. Kwamba bwana Zari ni mzuri endapo ukionana naye face to face. Kwa sababu kwamba kamera inawekaga upate ukiwekwa sawa, yeye ni mzee tu kama wazee wengine. Sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba usipende binadamu wa kushangilie ukitaka kuishi bora. Anasema jipange na ujiamini. Huyu akaja akasema pia kwamba very very true. Yakaja akasema sasa anajitetea kwa nini jamani? Hajiamini au? Kwa sababu kwamba sasa miaka 40 plus, hebu mwacheni bwana, mnadhani mchezo, mwacheni bwana, mna focus na vitu vyenu. Yakaja akasema kwamba huyu dada kamera hazimtendei haki. Nilimuona dukani kwa Amina, ni mzuri sana, sema mfupi kama la 7B. Yakaja akasema bila makeup atoboi, eji go dada. Yakaja akasema kwa nini Zari hapendi uzee, na wakati ukizeeka ndani ya tumbo pia, wakati au ukizeeka ndani ya tumbo pia panazeka. Anasema usijifiche, kwamba usijifiche kwa juu. Yakaja akasema ye mwenyewe hataki kuzeeka, ndio maana anajitetea na ile video kwamba na ile video sisi, so sisi ni kina nani jamani, tusiseme ameshazeeka. Kiukweli huyu kaka anamdanganya we. Okay. Yakaja akasema ye naye bwana asituletee kazeka sahi hapo, kapaka makeup kaweka filter ndo anaonekana mzuri. Yakaja akasema kwamba wewe hukuelewa, akasema ile video ilikuwa edited. Jamaa ndio anamwambia awache makeup, mbona ni mzuri tu bila makeup. Yakaja akasema pia kwamba ila Zari bwana live ni mzuri sana jamani, sijui kwa nini picha zinamkataa. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa, mimi nilimuona Johannesburg Airport, nilishtuka alivyo mzuri mpaka nilimwambia Insta haimtendei haki, alafu wala haringi, mi sio mtu maarufu wala nini, na ni wa kawaida sana, ila tulitia story tu mpaka akaniaga kwenda kupanda ndege akaenda zake Uganda. Yakaja akasema kama bado hujaona connection ya Gigy Money Medi, mkuu Denifa Manara na Paula Kajala jamani. Yakaja akasema pia kwamba Juma Lokole mambo, kwamba mambo Juma Lokole mambo, alafu mimi nakupendaga nijibu basi nivimbe kakaangu. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba tucheke atoe wanja kwenye nyusi, atoe kope, alafu nywele ziwepo tu au awe nazo za kawaida, atumie picha bila filter. Tutatafutana jamani. Yakaja akasema she's so beautiful. Kwa sababu kwamba ukute Zari Boss Lady ana tu kwamba ukute Zari Boss Lady analalamika ni kama mtoto da akaupiga mwingi. Yakaja akasema kwamba kuna umri ukifika lazima uwe proud. Joshua ameondoka akiwa mdogo sana. Mungu naomba nifike hadi uzee. Amen. Okay. Joshua sijui ni nani yake huyo. Kwa sababu kwamba ni kweli makeup sio nzuri. Mi mtampenda akiwa hajipodoi.
Kajipodoa kawaida tu. Anasema kwamba Esma akipaka utazani mzee. Akaja akasema pia kwamba kila siku nasemaga Watanzania kasomeni mjue kuchamba kizungu kwanza, takataka yule do sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba atajijua mwenyewe na maisha yake, kutojiamini, nobody cares. Anasema kwamba we are busy at the moment. Mwingine akaja akasema Zari, we love you so much. Hata ukizeka kila mtu atazeka tu, muhimu ni kwamba umeachieve a lot, alafu pia umezeeka, umezaa watoto watano lakini bado unaonekana ni mzuri na mwenye afya tele. Respect to you Mama Pinto. Yakaja akasema we naye unachosha kwelikweli, kwa sababu kwamba na bado nitakuchosha, I speak my mind. Sawa kwamba na and I can never hate on a successful woman, kwangu ni positivity tu. Yakaja akasema hakuna siku nimesikia wala hakuna siku nimesikia wala kumuona live wakisema amezeka, na hawa haters, na hawa ni haters tu ambao wanategemea social media ndio wabulu watu. But napenda jinsi ambavyo Zari who overcome all this. Yakaja akasema pia kwamba true kabisa, hata huyu Juma Lokole husema cameras waga hazimfanyii vizuri. Anasema kwamba nani mzuri kuliko hata kwenye social media. Sema kwamba kweli kabisa. Swali ni ukimtusi amezeka, wewe binafsi unaongezeka, kwamba wewe binafsi unaongezeka nini kwako? Hasa kwamba nothing, kuna chochote kile, situation yako ni ile ile tu bado. Akaja akasema pia kwamba ila Tanasha Donna Oketch ana sura ya kitoto hadi raha, sina timu nimesema tu. Yakaja akasema hata huyo akifikisha watoto watano na umri kama wazazi Boss Lady mtasema kazeka. Kila mtu anapitia huko na atapitia huko.